Na watu
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu weekend hii. Have been opining in this channel that it will take a miracle for President William Ruto to win his second term come 2027, even though Raila Odinga hatakuwa kwenye debe kuweza kuwania kiti cha urais. Mambo ambayo yanazidi kutendeka kwa ground yanaashiria kile ambacho kitakuja kutendeka mwaka 2027. As we speak, William Samoei Arap Ruto's rally in Bomet County today on Saturday 16th March 2024 imekuwa heckled. Ile rally ya Bwana Ruto imekuwa heckled, imekuwa rejected, wameweza kurushwa mawe polisi wakiangalia. Yaani ingekuwa ni kaunti nyingine nje ya Rift Valley wangesema kwamba wale wafuasi ni wa muungano wa Azimio kutoka kwa chama cha ODM. Lakini kutokana na kwamba ni Rift Valley, kaunti ya Bomet, sijui William Ruto atakuja kusema nini. Ni ishara kwamba wananchi wameweza kuchoka. Wananchi wameweza kuchoka na viongozi wote wa muungano wa Kenya Kwanza, tukianzia rais mpaka gavana mpaka MCA. Unanielewa? Na hii ni siku ya pili mkutano wa William Ruto unapigiwa kelele katika kaunti ama katika ngome yake ya Rift Valley. William Ruto aliweza kuzungumza, akamwalika gavana wa kaunti ya Bomet kuweza kuzungumza. Wacha nikuambie, waliweza kupigiwa kelele, na huu ni mkutano wa William Ruto. Na unajua kipindi ambapo wanapigia gavana kelele, usidhani ama usije ukafikiria kwamba hata wanatosheka na rais kwa yale ambayo anawafanyia wananchi, na kuomba uweze kupata taswira jinsi mambo yalikuwa upande wa Bomet, nikuelezee kwa undani.
wetu wa Jamhuri wa Kenya, our Deputy President na waheshimiwa members of parliament na watu wa Kapkesosio, tusalimiane. Bwana asifiwe.
Tafadhali
Leo Rais, sio siku yangu tu.
let him kidogo.
Yes.
Please. Ogaso, mimi nataka niwaambie hivi, mambo hii kulete mambo hii kwa mkutano mimi sitaki. Ose biju Ogaso okwe pichokwe viongozi iju, nyinyi ndio mnapanga MCA, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga mjumbe, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mnapanga senator, ni kweli ama si kweli? Hata huyu governor si mnapanga? Nyinyi, mimi nataka niwaambie, nyinyi mtulize maneno, mkuwe ni watu wa kusoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Kama kuna mtu hajafanya kazi, mngojee siku ya uchaguzi, mtamalizana na yeye. Lakini kwa sasa tuko na mkutano, gavana ongea.
Asante Rais. Amache aib nafasi ni Rais atachin en gaa. Agoja.
Hawakuweza kumalizia hapo. Hapa ilikuwa ni mahala ambapo William Ruto alikuwa anazungumza. Kipindi vijana hawa walikuwa wanaendelea kuheckle gavana wa Bomet Bwana Hillary Barchok, vijana wengine waliweza kuondoka kwenye ule mkutano, wakaamua kurusha mkutano wa William Ruto kwa mawe. Wanarusha mkutano wa William Ruto mawe maafisa wa polisi wakiangalia. Sasa kipindi ambapo wanarusha huu mkutano wa William Ruto mawe, wanataka kutuambia kwamba ni Raila Odinga na chama cha ODM ndio waliweza kununua wale watu upande wa Bomet waweze kurusha mawe. Wamekuwa wakisema kwamba mawe pamoja na kelele ni ya wafuasi wa ODM.
Hawa walikuwa ni wafuasi wa nini? Na haya yanatokea siku mbili peke yake baada ya mkutano wa William Samoei Arap Ruto kupigiwa kelele, kukua heckled, kukua booed katika kaunti ya Kericho, eneo la Kapsuseri, mahala ambapo William Ruto alikuwa ameenda kufungua kabarabara kadogo ambako hata MCA anaweza kafungua. Hii ndio ilikuwa taswira katika kaunti ya Kericho.
Hapa Belgut tuko na shida ya hapa market, na mimi najua shida ya hapa, na tunashukuru kwa hii lami hapa hivi, na sisi kama county tumetengeneza hapa cabrons na tutamaliza hiyo cabrons, Your Excellency. Na hii tabia mbaya lazima ikome hapa Kericho. Hatuwezi kubali hiyo tabia, na mimi kama gavana wenyu sitakubali tena hii maneno yenyu, na mimi nasema lazima tufanye kazi hapa. Asante sana Rais.
Just imagine, hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 14, na haya ya Bomet ni siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa Machi. Je, ni kitu gani ambacho kinafanya wananchi kuweza kupigia kelele, kuweza kuheckle, kurusha mawe mikutano yote ya William Samoei Ruto? Na hawa viongozi ni kutoka kwa chama cha UDA, chama cha UDA ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo niruhusu niweze kukukaribisha kwenye kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3 peke yake waweze kupata taswira. Vilevile, kabla hatujaweza kusahau, wapenzi watazamaji, tafadhali nisikilize. Tuko na mchakato, tuko na challenge, na hii challenge ni ya kwanza kabisa katika kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tunamchangia Mama Monica kutoka upande wa Kisumu ambaye ni single mother, ni mgonjwa, hana kazi na ugonjwa umeweza kumlemea. Nyumba yake inanyesha, akaweza kutuomba mashabiki wa Kenyan Media, tafadhali 50 yako 20 yako tuweze kumjengea kanyumba. Sasa hivi tuko na 61,000. Msikilize. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, Kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. I think mtazamaji wangu umeweza kumsikiliza. Tafadhali kama umeweza kumuelewa, 50 yako, 100 yako, 200 yako, 1000, 2000, 5000, 10,000, tuweze kumsaidia, tuweze kumjengea kanyumba. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kufungua njia. Kuna wale ambao wameweza kututumia kama vile Joseph Pundo, Rispa Anyango pamoja na Dominic Auma wameweza kututumia mchango wao, na sasa hivi tuko na 61,720. Tuesday tunataka kuanza msingi wa nyumba, alafu mahala ambapo tutakuwa tumekosa tutakuwa tunawaitisha kile ambacho mtakuwa nacho. Lakini kwa sasa hivi tafadhali 50 yako unaweza ukagenerate kuelekea kwa hii nambari. Karibu tuweze kuendelea mbele na siasa. Just imagine mkutano wa Bwana Ruto kupigiwa kelele, vijana kama hawa wanarusha mkutano wa Bwana Ruto mawe, polisi wakiangalia. Polisi wakiangalia. Wamekuwa wakisema kwamba mikutano ambayo inaleta vurugu ni ya Azimio. Huu mkutano ni wa Azimio. Hii ni Bomet County, taswira ni hii. Je, unahisi ni kwa nini wananchi wameamua kupigia ama wameamua wataheshimu William Ruto ni kupiga kelele kwenye rali zake? Nina sababu karibu tatu ambazo ninataka niweze kukuambia. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya wananchi kutoka Rift Valley kuweza kupigia William Ruto kelele, not even Rift Valley only, wananchi wote wameamua kupigia mikutano ya Bwana William Ruto kelele. It's because these residents, more so these residents of Bomet, Kericho, they are regretting choosing these leaders, governors, based on their political parties. Hawa wananchi wameweza kugundua kwamba hawa viongozi ambao waliweza kuchagua si viongozi wazuri. Waliweza kudanganywa kipindi cha kampeni kwamba hatutaki madoadoa. Unajua kipindi cha kampeni William Ruto alikuwa anawaambia watu wake kwamba hatutaki uchafu. Kama kutoka juu ni rahisi, tuende mpaka chini tuchague UDA. Na watu wake wakaweza kuchagua watu wa UDA. Kumaanisha hawakukuwa wanataka madoadoa. Kipindi ambapo hawakukuwa wanataka madoadoa, wakachagua viongozi ambao si wazuri, ambao sasa hivi wanajutia. Usidhani ni gavana peke yake, hata William Ruto yeye mwenyewe hajaweza kuwapendezesha Wakenya, hajaweza kuwapendeza Wakenya. And that's why mostly rally zake zinakuwa heckled because of punitive policies, because of lies, because of unemployment. Vitu kama hizi zinafanya mikutano ya Bwana Ruto wanapigiwa kelele. So hawa wananchi wameweza kugundua kwamba Rais William Ruto pamoja na chama chake cha UDA kipindi cha kampeni waliweza kuwadanganya kwamba hawataki madoadoa, kutoka juu mpaka chini wameweza kupiga UDA. Wakapiga UDA, wamegundua kwamba viongozi ambao waliweza kuchagua si wazuri, sio viongozi ambao wataweza kuleta maendeleo katika kaunti zao. So kitu ambacho wameweza kuamua ni kuwapigia kelele viongozi hawa. Wengi wao wanafanya nini? Wana employ their neighbors. Wana employ watu wa familia zao katika counties ambazo wanaongoza. Sasa unataka kuniambia eti kwamba wananchi ambao waliweza kupigia mkutano wa Bwana Ruto upande wa Kericho County waliweza kukosea kipindi ambapo waliheckle Bwana Eric Mutai ambaye ni gavana. Sasa hivi wameweza kuheckle Hilary Barchok upande wa Bomet. Shida ya hawa watu wana elect viongozi wakiangalia vyama, eti kwamba sasa chama ni cha Ruto, wacha tuweze kuchagua yule ambaye tumeweza kupewa kama gavana. Wakaacha Isaac Ruto, kiongozi ambaye alikuwa na maendeleo, wakachagua mtu ambaye wana heckle. Unanielewa? Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba wananchi hawa wana regret kuwachagua viongozi hawa katika kaunti ya Bomet kwa kuweza kuangalia chama na badala yake Wangeangalia viongozi yale maendeleo ambayo wangeleta baada ya William Ruto kuweza kuambia kwamba hatutaki madoadoa. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kuwafanya wananchi kuwapigia viongozi hawa kelele mbele ya William Samoei Ruto, akiona hata yeye anapigiwa kelele kwa sababu ile ni embarrassment. Angepigiwa kelele katika kaunti zingine ambapo si ngome yake, afadhali ingekuwa understood, lakini ngome yake ya Rift Valley. Sababu ya pili, it's because most of these Kenya Kwanza leaders, they have failed to deliver to Mkenya wa kawaida. Wananchi hawa wameweza kukadhabishwa, wameweza kuchoka kutokana na jinsi ambavyo viongozi hawa wamekataa kufanya kazi. Bado badala ya kufanya kazi, kazi yao ni kupiga Raila Odinga vita, kazi yao ni kupiga mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya vita, kazi yao ni kungoja kile ambacho mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuzungumza waweze kuoppose. Hiyo ndio kazi yao kubwa. Wamesahau kuwatimizia wananchi zile ahadi ambazo waliweza kuwapea kipindi cha kampeni. I'm very sure kipindi cha kampeni these governors, they had their own manifestos. Unanielewa? So hii manifesto hawajaweza kuitimiza, and that's why unaona wananchi wengi wanawapigia kelele viongozi hawa. Viongozi hawa wameamua kulala na badala yake wana concentrate. Raila Odinga ameweza kuzungumza nini? Raila Odinga amesema kuna maandamano, waweze kuoppose. William Ruto ameweza kuleta mswada gani tupitishe, badala ya kuweza kuwatimizia wananchi wa kawaida kazi. So viongozi hao wamekataa kuwafanyia wananchi kazi. Like Bomet, wanalia hakuna barabara ambazo zimeweza kuundwa. Unanielewa? Hiyo ndio sababu nambari 2. Sababu nambari 3, most of these Kenya Kwanza leaders, they are corrupt. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya mikutano mingi ya Bwana William Ruto mahali ambapo anaelekea Moso Rift Valley kupigiwa kelele, it's because most of these Kenya Kwanza leaders, they are corrupt. Wanaiba pesa za mwananchi wakijua kwamba hapa hakuna mahala ambapo wataenda kwa sababu serikali ni yao. For example, kuna pesa ambazo kaunti ya Bomet iliweza kutengewa kando ziweze kuunda barabara katika kaunti ya Bomet, lakini wananchi wa upande wa Bomet wanasema kwamba pesa zile hazijaweza kufanya maendeleo, pesa zile zimeweza kupotea. So wamekuwa wakimpigia kelele gavana wa kaunti ya Bomet kila wakati, lakini pesa zile hazijaweza kurudishwa. Most of these Kenya Kwanza leaders, they are corrupt, even Ruto mwenyewe. Juzi tuliweza kuona control of budget akisema kwamba kuna pesa ambazo ziliweza kutumwa kuelekea State House ziweze kufanya kazi, hazijafanya kazi, hazijulikani mahala ambapo ziliweza kwenda. That is the reason number 3. And finally, reason number 4, wacha nikwambie hivi mtazamaji wangu. Most of these youths ambao wanapiga kelele kama ambao umeweza kuona wakirusha mawe kwa barabara, they are unemployed. Tukianzia serikali ya juu mpaka chini, waliweza kusema kwamba wataunda nafasi ya ajira kwa vijana. Ruto yeye mwenyewe hajaweza kuunda hizo nafasi, badala yake anatuambia kwamba ameweza kuzungumza sijui na Marekani, wameweza kumpea kazi za online digital, kuna kazi za mjengo. Kaunti ya Bomet yenyewe kila gavana aliweza kuahidi wananchi kwamba ataweza kuwaundia kazi. Hizo kazi hawajaweza kuwaundia wananchi. So these people of Bomet, they might be unemployed, and that's why they are showing off their frustrations. Unadhani kwamba ni hawa viongozi peke yake ambao wanapigiwa kelele? Na ni aibu tena zaidi kuweza kuona mikutano ya Rais William Ruto katika ngome yake kupigiwa kelele. What is your take? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.